Shuka mwana Yanga, mambo yanakwenda, shuka liko mahali pake,
Aisa safi. Mambo yanaenda. Yaani kama kawaida yake nimekuja kuchukua ubingwa wake na kuondoka kule nyumbani kwa sababu mchumba amekuja, ameutaka mwenyewe kao, anaupokea.
sije ukashindwa kwa kuliweka ili baadaye
Nikwambie kitu kimoja kwamba soko wa Yanga hii Yanga inakuadhibu na kutokana na kauli zako na matendo yako. Kwa sababu kwa kitendo walichokifanya,
fanya nini?
kwa sababu hawajataka kuambia mashabiki wao kama leo kuna mechi. Kwa kitendo walichokifanya tunawaadhibu pasipokuwa na nini, pasipokuwa na mashabiki wao. Yaani inapigwa kimya kimya, inasema kwamba ni sawa na mnampiga mwizi hana watetezi. Unajua kuna unampiga mwizi kuna watetezi mnamwona kidogo afadhali watu wanamtetea, lakini huyu tunampiga hakuna mtetezi anayemtetea. Yaani tunamfunga na tunamzomea.
Mna uhakika gani leo mnakwenda kummaliza mnyama, kikosi mlichokuwa nacho ama namna gani?
Yaani kwamba kikosi nilichokuwa nacho na uongozi nilokuwa nao na mashabiki nilokuwa nao inaashiria kabisa kwamba Yanga Afrika anaenda kuibuka ushindi, kwa sababu na wachezaji watatu kwanza wa kuamua matokeo, watatu wanne. Yaani kwanza achana, naweka watatu tu. Nina Pacome, nina Chama, nina Maxi. Hapa Dube sijamweka, Mzize sijamweka. Ushaelewa? Baada ya hapo sasa nina uongozi ulio bora, nina engineer, nina Arafati, nina Gumbo, nina Mnili, nina nani, yaani viongozi wako wengi ambao kwamba ninao, ambao au pia nina mashabiki bora ambao kwamba wanajua dabi inatakiwa ichezweje. Kwa sababu mimi najua kwamba nikija na shuka tayari kitu kinafanyaje, najua ushindi nakuja kuchukua. Kwa hiyo nasema yote kwa yote, Yanga Africa Sports Club nisipoibuka na ushindi nichapo viboko kuanzia hapa mpaka Sumbawanga kwa mguu.
Wamesema wanakuja, lakini
Ndio maana nimekuambia kwamba mwanamke aliyekula nauli amekuja, anasema anakuja. Kwa hiyo nasema kwamba mbona mchumba utokei mama we nakuja. Kwa hiyo sasa ameyataka mwenyewe anakuja. Kwa hiyo nasema kwamba Yanga Africa Sports Club tunasema hivi kwamba yoyote ambayo, yani hii mechi ndo ya mwisho. Tunamfunga mara 5 mfululizo alafu tunafuta.
Bwana, sawa, shukrani sana.